Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za michezo zinazokujia kila siku, kila saa, kila wakati. Cha msingi na wewe ni kuhakikisha tu kwamba unajiunga nasi na unahakikisha kwamba pia unatulia nasi ili tukupe na tukupashe kila unachostahili kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. E bana, kuna moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumeipokea kuhusiana na lile sakata la dabi ya Kariakoo. Bana, kuna moja kati ya taarifa ambayo inaonekana kuwa gumzo sana huko mitandaoni. E bana, nini kimetokea na nini kinaendelea? Hebu nikwambie tu kwamba keti hapa ili tuzitazame sote taarifa, undani wa taarifa hii tutazame wote ili tuweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo inaendelea kutikisa sana huko kwa wananchi da Young Africans kuhusiana na zile propaganda za kurudiwa kwa mchezo wa dabi ya Kariakoo. Bana, kuna taarifa kubwa sana kutoka katika klabu ya Young Africans ambayo wameitoa. Na mimi nikasema siwezi kubaki nayo hii, nikuletee mwanafamilia wa HNT Media ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania. Habari viongozi wa Yanga na wanayanga wote ndani na nje ya nchi, kutokana na mtandao mkubwa wa timu yetu, unapenda kujulishwa kwamba mnayoyaona yanaendelea kwenye mitandao kuhusu marudiano ya mechi ya Yanga na Simba ni propaganda za kitoto na zinafanywa kwa makusudi na ni mpango mkakati wa TFF na bodi ya ligi na washirika wao Simba kwa lengo la kutaka kuona reaction ya wana Yanga na viongozi wao. Taarifa za uhakika tunazo, na pia kutaka kututoa katika mikakati yetu ya mechi tatu zilizobaki za kumalizia ligi. Sisi wanachama wa Young Africans sasa tunasisitiza kuwa tunabaki na msimamo wetu ule ule wa kamati yetu ya utendaji kwamba hatuchezi na itabaki hivyo, huku tukisubiria kesi yetu ya msingi kule CAS. Na baada ya mechi ya Dodoma Jiji tunaomba wachezaji wote waruhusiwe, kambi ivunjwe ili tuanze kujiandaa na usajili wa msimu ujao, kwa sababu tutakuwa tumeshamaliza ligi. TFF na bodi ya ligi watambue sumu haijaribiwi kwa kuonjwa. Huo mchezo ni wa kitoto kuifanya taasisi kubwa kama Yanga, na kamwe hatuwezi kuteteleka wala kuyumbishwa kwa propaganda za kujitungia na kisha kutafuta baadhi ya waandishi uchwala na kuanza kumhoji msemaji wa bodi ya ligi Karim Boimanda na yeye kujifanya kama ni watu wanaoitaka dabi. TFF na bodi ya ligi na washirika wenu wote, kaeni mkijua kwamba hatuchezi mechi msimu huu, daima mbele nyuma mwiko. Ebana, TFF na bodi ya ligi na washirika wenu wote, kaeni mkijua ya kwamba Yanga hatuchezi dabi nyingine kwenye msimu huu wa 24-25. Bana, moja kati ya waraka ambao unasambaa sana katika magrupu ya Young Africans ukionyesha kutokana na propaganda zilizojitokeza hivi karibuni za kuonyesha kwamba mechi itarudiwa, mechi ya dabi iliyoahirishwa Machi 8 kwamba itarudiwa kutokana na kwamba ligi inaelekea kuisha, inaelekea mwishoni kabisa. Kwa hiyo haiwezi kuisha ligi pasina kuchezwa kwa huo mchezo. Sasa kinachoendelea sasa katika mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans wameendelea kushinikiza na kuainikiza kwamba wao hawako tayari kucheza mchezo mwingine wa dabi ya Kariakoo, tofauti na mchezo ambao uliahirishwa kuchezwa Machi 8. Badala yake wanaitaka kesi yao iliyoko CAS mpaka iweze kufungwa, iweze kusikilizwa na uamuzi uweze kutolewa, ndipo hapo ambapo watakuwa tayari. Kama watashindwa katika hiyo kesi, basi wako tayari kucheza mchezo, lakini kama watashinda basi wanataka haki itendeke juu ya hili. Bana Yanga tunaweza tukasema kwamba Yanga wameishika hatamu sana TFF na hawawezi wakafurukuta katika huu mtego kutokana na kwamba kila kinachoendelea sasa huko katika mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS, kinachofuata sasa huko ni Young Africans wanasikilizwa katika kila hoja wanayoipeleka na katika ombi na pendekezo wanalolipeleka kule, kutokana na kwamba wao ndio watu Shitaki bodi ya ligi TFF, lakini pia na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania bara TFF, lakini pia Simba Sports Club ambao wanashtakiwa na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kila pendekezo ambalo linapelekwa na uongozi wa klabu ya Young Africans linasikilizwa kutokana na kwamba Young Africans wao wanataka haki itendeke juu ya hili. Kinacholiliwa sana kwa upande wa klabu ya Young Africans ni kupewa pointi 3 katika mchezo ambao uliahirishwa kuchezwa Machi 8. Mpaka sasa ni mwezi sasa umeshakwisha kupita, unaelekea mwezi wa pili kupita kutoka katika ile siku ambayo mechi ilitajwa kuchezwa na mechi ikaahirishwa pasina kufuata sheria na kanuni za TFF na FIFA ambazo zina shinikiza kuahirishwa kwa mechi. Sababu kubwa ambayo inatajwa na sababu kubwa ambayo inawafanya mpaka sasa TFF na bodi ya ligi wasitangaze mchezo huo ni kutokana na kwamba Young Africans wameshakwisha kutuma pendekezo huko CAS kwamba TFF na bodi ya ligi wasiweze kupanga mchezo mwingine mpaka pale ambapo shauri lao lililoko huko CAS lifungwe. Bana, hii ni moja kati ya taarifa ambayo kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa update za HNT Media utakuwa unaelewa kwa sababu tumeshakuletea hapo uchambuzi kuhusiana na issue hii ambayo uongozi wa klabu ya Young Africans walituma pendekezo kunako mahakama hiyo ya usuhirishi ya masuala ya michezo CAS kuzuia TFF na bodi ya ligi wasiweze kupanga mchezo mwingine mpaka pale shauri lao litakapofungwa huko CAS, kutokana na kwamba kinachoendelea wao kama Young Africans hawakielewi. Moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea huko ni kwamba pia Young Africans kuna baadhi ya viongozi na baadhi ya watu wanawachukia Young Africans kutokana na hatua ambayo wameichukua, na tunaweza tukasema kwamba hatua aliyoichukua Young Africans watu waliichukulia poa, lakini hiyo hatua ni kubwa sana na mpaka sasa imeendelea kuleta reaction huko na watu wamekuwa pia wakizungumzia sana juu ya sakata hili, lakini unaambiwa kwamba mpaka sasa mahakama ya usuluhishi wa masuala ya michezo huko CAS wanawasikiliza Young Africans nini wanachokitaka, na tayari mpaka sasa Young Africans wameshakwisha kutuma pendekezo lingine kwa huko katika mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS kwamba mahakama ya usuluhishi masuala ya michezo CAS waliwataka Young Africans waweze kutuma pendekezo kwamba kesi yao wanataka isikilizwe na mashahidi wangapi katika kesi hiyo. Basi pendekezo tayari Young Africans wameshakwisha kulituma, lakini pendekezo hilo wa TFF na bodi ya ligi pamoja na Simba waliweza kulikanseli na kulitolea nje pendekezo hilo, lakini ni kitu sasa cha kushangaza kwamba CAS wao wameshakwisha kukubaliana na Young Africans juu ya pendekezo lao hilo ambalo wamelituma kuhusiana na watu ambao wataisikiliza kesi hiyo. Ni watu wangapi na ni akina nani hao ambao wataisikiliza kesi ya Young Africans, na Young Africans ni pendekezo gani hilo walilotuma? Basi nikwambie kwamba endelea kubaki nasi katika update zingine zinazokuja hapa ili tuje kukujulisha na kukuhabarisha mwana michezo wa HNT Media uweze kujua kwamba ni nini kinachoendelea huko katika anga la michezo, hasa kutoka mahakama ya usuluhishi ya masuala ya michezo hapa duniani CAS, ambako mahakama hiyo iko nchini Uswizi, ambako shauri la klabu ya Young Africans kwa kuahirishwa kwa dabi ya Kariakoo liko huko linaendelea. Nikualike tu kwamba kwa wewe ambaye huja subscribe ni wakati wako kuhakikisha kwamba pia unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua kuwa undani wa michezo unapatikana hapa katika channel yako hii pendwa ya HNT Media.